Na hii tunaita observation tower, ni sehemu ya kuonea mbali. Eneo hili huwa kuna wanyama kama tembo wanapita vijijini kule, wanahatarisha maisha ya watu. Tukasema hawa maaskari hawa hapa wapate eneo la kukaa na kuangalia tembo wanapopita, ili wakiona wanaenda kijijini wawarudishe. Kwa hiyo tukajenga hii hapa na nyingine iko kule Nata, ziko mbili. Alafu tukawapa na hii gari ili pia kusaidia kuzunguka katika eneo hili la WMA kuzuia wanyama waharibifu na wale wakali ili wasidhuru wananchi. Kwa hiyo tukajenga hizi tunasema ranger post hii ambayo ina nyumba ya mavigias kukaa na ile choo kidogo pale, halafu mchana wanapanda wanakaa kule, baadaye tutapanda halafu wanaona. Jumla ya hizi ranger post mbili ziko hivi zote hapa na kule Nata, zimegharimu zaidi ya milioni 74. Moja hii imegharimu milioni 37 ili iwe 74. Kwa hiyo leo tukawaleta wageni wetu hawa ili sasa tuweze kuwakabidhi hawa WMA waanze kutumia ili eneo letu. Kwa hiyo tuna kiongozi hapa, baadaye tutamkaribisha atakata utepe pale na kukabidhi.
Miradi hii na vituo vya kuzuia wanyama wakali kama tembo na kuwaona kabla hawajafika vijijini ni hatua ya madhubuti ya mamlaka za uhifadhi kama TANAPA kushirikiana na wadau kama Benki ya Maendeleo ya Ujerumani na KfW kuhakikisha kwamba madhara na mafanikio ya kuhifadhi ya waathiri wananchi, na lengo moja mzuri ni kuboresha mahusiano, kwa sababu jirani yako akiwa anapata madhara mahusiano hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo lengo ni kupunguza madhara ambayo yangeweza kutokea kwa kuweka vituo hivi ambao inasaidia kuzuia tembo wao kabla hawajafika kwenye maeneo ya vijiji. Lakini la msingi zaidi ni kuhakikisha usalama wa chakula unakuwepo, kwa sababu unasema amini wananchi watavuna chakula na watakuwa na chakula cha uhakika kwenye maeneo yanayozunguka hifadhi. Pia usalama wa maisha, mali na mifugo kwa mfano, na pia chakula kuwa na usalama wake ni means watu hawatakuwa na uhitaji wa kwenda kutafuta chakula mbadala kwenye mapori yetu. Kwa hiyo tunaamini pia uwindaji haramu utapungua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wataweza kuvuna na kufanya shughuli nyingine mbadala na uwindaji. Lakini vile vile ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na mahusiano mazuri na mamlaka, kwa sababu mahusiano mazuri yanasaidia kuboresha uhifadhi endelevu, kwa sababu tunaamini miaka 100 ijayo ili hifadhi hizi ziwepo, basi ni mahusiano mazuri kati ya jamii na mamlaka zinazohifadhi kwa pamoja kushirikiana kutafanya hifadhi hizi ziwepo kwa leo na kesho na vizazi vijavyo, miaka 100, 100, 200, 300 ijayo, kwa sababu watu watahifadhi kinachowasaidia na ambacho hakiwaathiri.
KfW inashirikiana na serikali ya Tanzania katika kusaidia shughuli mbalimbali za uhifadhi. KfW, lengo la KfW ni kuhakikisha kwamba maliasili zilizopo nchini Tanzania zinahifadhiwa, lakini na jamii inayozunguka hizo maliasili inafaidika. Kwa hiyo miradi yetu iko katika nyanja kuu mbili. Kwanza ni kusaidia hifadhi, kuhakikisha uhifadhi wa maliasili unafanyika kwa kutoa vitendea kazi kama magari, nyumba za watumishi tunajenga, lakini kutengeneza baadhi ya madaraja na facilities zingine zote za utalii. Kama kwa sasa tunajenga visitor center pale Seronera inajengwa upya. Lakini vile vile tunasaidia katika kujenga madarasa ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao wako wanazunguka hizi hifadhi wanapata elimu iliyo bora, lakini pia na nyumba za watumishi, walimu na hata waganga, kuhakikisha watumishi wanaoishi katika maeneo haya wanakuwa na nyumba imara na ambazo zinahakikishia usalama wao wanapokuwa wanafanya kazi katika maeneo hayo. Tumesaidia kujenga hizi observation towers ili kuhakikisha kwamba athari za wanyama wakali na waharibifu zinapungua kwa wananchi, ili wanyama hawa waweze kuonekana mapema, na tunatoa magari ili askari wa TANAPA kwa kushirikiana na askari wa vijiji kuweza kusaidia kufika kwa haraka pale ambapo zinatokea taarifa za wanyama wakali na waharibifu.
Kwa jamii. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na hizi hifadhi zaidi kuliko kuumia zaidi kutokana na athari zinazotokana na wanyamapori na uharibifu.
Nashukuru watu wa Frankfurt kutujengea tawa hapa kwa ajili ya kuangalia uharibifu wa wanyama wakali pamoja na wengine, ujangili, mifugo na vitu vingine vinavyoingia kwenye eneo letu visivyokuwa vya utaratibu maalum. Kama vile kwa mfano kunakuwa na tembo anaingia kijijini, wanawahi kuonekana tunapokuwa tuko hapa na kuweza kutoa taarifa kwenye kikosi cha doria au na kuweza kuja kuwadhibiti mapema kabla hawajafanya uharibifu mkubwa. Yaani tulikuwa mpaka tutafute miti tupande, na mtu anaweza kupanda kwenye mti ukaanguka na kuumia. Lakini kwa sasa kuna vitu vinavyopandia moja kwa moja, inakuwa ni rahisi sana kwa kupanda. Itakuwa ni kitu cha rahisi sana kwa sababu tunakuwa tunaona kwa mbali zaidi hata ile miti tulikuwa tukitumia. Tunashukuru sana kwa wale tupatia msaada Frankfurt. Tutaendelea kuvitunza pia, sisi tutaviacha salama tukiwa tukistaafu, watoto wajukuu wataendelea kuvitumia kwa wakati mzuri, na wao pia wavitunze vivyo hivyo. Tumerisishwa, tuwarithishe. Amelitumia babu na mjukuu atalitumia pia.
Kubwa zaidi sisi tunawashukuru hawa wafadhili wetu Frankfurt Zoological Society kwa msaada wao huu, na imani kabisa hii OP itatusaidia katika ufukuzaji wa wanyama waharibifu na wakali, kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa kiuhifadhi na kiikolojia. Kwa hiyo wageni wetu Frankfurt, tunaomba pia waendelee kuwa pamoja nasi katika masuala mengine mbalimbali ya kiulinzi na kuhifadhi, ili kuhakikisha sasa jamii yetu inaelewa kwa kina maana ya uhifadhi na pia wanakuwa salama katika mazingira yao haya wanayoyatunza kwa ajili ya vizazi pia vijavyo. Sasa wananchi wetu wanaanza kuelewa kutunza mazingira kwa maana ya uhifadhi pia na ikolojia, kwa sababu Frankfurt wamekuwa msaada wa kwanza kabisa kuielimisha jamii hii kupitia wao, na tunaomba waendelee katika jamii zingine ili basi nchi yetu iweze kuendelea na wananchi wote waweze kujua maana halisi ya uhifadhi wa mazingira na wanyamapori kwa ujumla.